Tumepata nafasi ya kumfuatilia zaidi Odeta katika safari ya maisha yake kutokana na mengi ambayo anatufundisha. Ndiyo, Odeta amekuwa ni mtu ambaye anatuambia mambo yote ambayo yeye kayapitia katika safari ya maisha yake. Lengo la Odeta tupate darasa zaidi. Mimi nikukaribishe, karibu sana. Siku ya jana kuna sehemu ambayo tulikwama pale ambapo Odeta ametuambia anafanya juhudi, anafanya jitihada zote kuweza kurudisha penzi lake, kuhakikisha kabisa basi anamteka ama anarudisha yule mume wake, anarudisha yule mpenzi mwanaume ambaye alikuwa naye. Lakini pia Odeta anasema mwanaume huyu pia hakuwa wa kwake, alikuwa ni mwanaume wa dada yake ama rafiki yake ambaye alimpokea pale Zanzibar, akamtendea mema, akamfanyia wema. Lakini Odeta anasema ushawishi wa mwanaume huyu ulikuwa mkubwa zaidi. Odeta akajikuta ameingia kwenye penzi la huyu mwanaume, na ni kwa sababu ni mwanaume ambaye anatimiza wajibu wake, yani ana uwezo, yuko vizuri kiuchumi. Odeta anasema amefanya makubwa katika maisha yangu, asilimia kubwa ya maisha yangu basi huyu mwanaume amepambana. Ndio sasa hivi Odeta anasema anafanya juhudi kuhakikisha kabisa anarudi katika himaya yangu. Hii ni baada tu ya kuhisi mabadiliko kwa huyu mwanaume, kwa sababu tulipanga aje Dar es Salaam na twende tuje Moshi, lakini amebadilika na kageuka kabisa, yani kabadilika ghafla, hataki kunisikia, hataki kuniona. Odeta anasema amepata nafasi ya kwenda kwa mtaalam. Rafiki yake alimpeleka kwa mtaalam na mtaalamu akamwambia basi huyu atarudi tu, atarudi, atarudi, kutokana na vitu ambavyo Odeta alipatiwa na mtaalam na akavifanya vizuri ili kuhakikisha huyu mwanaume anarudi katika nafasi yake. Leo hii Odeta ana mengi ya kutuambia. Mimi naitwa Kijumbe Brand, hii ni 98.7 Banana FM. Odeta anasema sasa mimi zimepita siku ambazo mtaalam mganga kaniambia kwamba nitapigiwa ama atanitafuta, yani nisimtafute mpaka huyu mwanaume anitafute. Odeta anasema nakumbuka siku moja, sasa zimepita siku 5, majira kama ya usiku hivi saa 5, saa 5, saa 6 usiku, basi simu yangu mimi iliita. Nilipopokea simu hii, nilipotazama ni namba, yani ni namba ambayo mimi sio namba ambayo mimi ninaijua kwenye simu yangu, ni namba ngeni. Nilipopokea simu hii, huwezi amini nilichokisikia. Nilifurahi sana, nikasikia sauti ya yule mwanaume, kipenzi cha roho yangu, mwanaume wa pekee ninayempenda kweli kweli. Nikapokea simu yake, akaniambia, Odeta mpenzi wangu, nimekumisi. Nikamwambia wewe ni wewe, nikamwambia ni wewe. Jamani, nikafurahi kweli. Mwanaume akaniambia ni mimi. Akaniambia uko salama? Nikamwambia uko salama. Akaniambia niko salama. Uko wapi? Nikamwambia niko hapa mjini. Mwanaume huyo akaniambia uko Zanzibar? Nikamwambia ndio. Wewe uko wapi? Akaniambia kuna sehemu nipo. Nikamwambia uko wapi niambie. Mwanaume akaniambia kuna sehemu nipo Odeta, ila nimekumisi sana, yani nimekumisi sana. Odeta anasema niliposikia hivi nikafurahi kweli. Nikamwambia umemisi nini sana mpenzi wangu? Tukaanza kuzungumza mambo mengi. Sasa unajua tena watu ambao tumepotezana sasa ndo tumepata kuwasiliana, yani hautamani mazungumzo yafike mwisho, yani hautamani mwenzako amalize kuzungumza, basi nazidi kumsikiliza tu, namsikiliza tu, anaongea anaongea. Namwambia uko wapi sasa, kwa nini usiniambie? Akaniambia nitakwambia, ila najisikia moyo wangu kama vile umekurupuka, yani moyo umeshtuka.
Nikamwambia ulikuwa unafanyaje? Mpenzi wangu akaniambia nilikuwa nimelala tu, nikahisi kama nimeota. Sasa unajua kwa watu ambao hatujaonana siku nyingi, na mimi sikutaka nimueleze nini kilitokea. Mimi nikapambana kujua wapi yupo. Akaniambia nitakucheki asubuhi, ila nimeridhika kuisikia sauti yako. Sasa naweza nikaendelea kulala. Nikamwambia na hii ni namba yako pia? Akaniambia ndio, hii ni namba yangu, lakini ngoja sana nipumzike, maana nimeshaisikia sauti yako, ila nilikumisi sana, nimekumisi sana. Nikamwambia nimekumisi pia mpenzi wangu. Odeta anasema yeye alikata simu, lakini mimi sikupata usingizi pale pale. Nikampigia rafiki yangu nikamwambia, shoga yangu, nimetafutwa, yani nimetafutwa usiku huu, nakwambia nimetafutwa. Rafiki yangu akaniambia, Odeta, saa hizi tunasumbuana usiku wote huu. Nikamwambia ndio hivyo. Akasema muongo. Nikamwambia kweli, unajua siwezi kulala, natamani uje tuiendeleze hii furaha wote, lakini ndio hivyo, usiku mwingi sana huu. Rafiki yangu akaniambia kama ni kweli Odeta, basi namkubali sana, nazidi kumkubali mtaalamu wangu, mganga ni kiboko. Nikamwambia kweli. Kanitafuta tena, kaanza kuniambia amenimisi hivi ninavyokuambia, nataka asubuhi asiponipigia yeye nampigia mimi, nimwambie wapi upo, aje niambia wapi upo. Unajua rafiki yangu akaniambia uendelea kuwa mpole, taratibu, pakipambazuka subiri, akikupigia hakikisha kabisa achomoi, unajua ni wapi yupo, alafu ufanye mpango wa kuonana naye. Sasa hivi usipoteze muda Odeta. Nikamwambia siwezi, siwezi, nimeteseka. Nimeteseka kurudisha ile penzi, nimeteseka kumrudisha huyo mtu, siwezi kumpoteza tena. Odeta anasema basi mimi nikatulia, kwa sababu nisiseme kwamba nimelala. Yani baada ya kuzungumza na huyu mwanaume mimi sikulala tena. Yani nimeegemea tu hapa, yani nimeshika simu yangu na angalia angalia tu. Kuna baadhi ya picha zake zipo, basi kuongea naye ni kama vile nimefungulia, natazama tu picha zake, natabasamu tu, natabasamu tu, yani natabasamu tu huko naangalia picha zake, nasema jamani, tazama ndevu zake, tazama kidevu chake, tazama alivyo, yani lazima nijue huyu mwanaume yuko wapi. Ngoja ngoja amke. Odeta anasema sikulala, nipo hapa kitandani nimekaa tu mpaka pakapambazuka. Palivyo pambazuka, mimi nikaamka tu hapa kitandani kwa ajili ya kuweka mambo sawa kama chai na nini na nini. Nakumbuka majira ya saa 2 huyu mwanaume, saa 2 asubuhi, huyu mwanaume akanipigia simu. Akaniambia umeamkaje kipenzi cha roho yangu? Nikamwambia nimeamka salama. Unaendeleaje? Akaniambia mimi naendelea vizuri, na kuwaza wewe tu hapa, na kufikiria wewe tu mrembo wangu. Sasa Odeta anasema maneno matamu kama haya sijasikia kwa muda mrefu. Kuitwa mrembo wangu, kuitwa kipenzi cha roho yangu. Basi roho yangu naiona baridi, naona roho yangu inaburudika mwemwele, naona kitu hicho kimejipa. Nikamwambia sasa mwenzako ni nakunywa chai, wewe ushapata chochote? Akaniambia bado. Nikamwambia sasa uniambie uko wapi jamani, uko wapi hani, uko wapi nije? Mwanaume akaniambia mimi mwenyewe nipo hapa hapa Zanzibar, lakini sipo hapa mjini. Akanitajia sehemu ambayo yupo. Unajua ni mbali na hapa kidogo, ni mbali na hapa kidogo, ameenda huko kufanya shughuli zake. Nikamwambia basi mimi naweza nikaja? Akaniambia unaweza, njoo njoo njoo, nimekumisi sana. Nikamwambia basi nakuja kesho. Akasema bila shaka. Tukazungumza pale, tukapiga stori zetu tena, unajua tena watu wapenzi, tukakumbushana stori zetu za hapa na pale. Nikajua kabisa huyu Ameshaingia kwenye mfumo, yani anasikiliza kile ninachomwambia. Akaniambia njoo, nikamwambia kesho, akasema sawa. Odeta anasema mimi haraka sana nikampigia rafiki yangu, nikamwambia ameshaniambia mwenzangu, shoga yangu yuko Zanzibar hii, sema ni mbali kidogo. Akaniambia ni wapi, nikamtajia. Akasema sasa Odeta, usije ukaenda bila kurudi kwa yule mtaalam. Unakumbuka alivyokuambia? Akikutafuta tu ukiona kuna chochote ambacho kimeendelea urudi ili usikie anakuambia nini. Nikamwambia mwenzangu, ni unafikiri nitaenda bila kurudi kwa ule mtu? Nitaenda. Mtu ambaye kanirudishia furaha yangu, sijui nitampa zawadi gani. Rafiki yangu akaniambia bado. Unafikiri mchezo ushaisha? Yule mtu ni kiboko. Yaani hapo bado. We rudi ukasikia anakuambia nini. Atakutengenezea mtu huyo, atakupikia mwanaume, atatulia. Nikamwambia wewe. Akasema we rudi. Sio muona vitu vimeanza kujipa. Nikamwambia kweli. Odeta anasema basi mimi nikarudi moja kwa moja kwa ule mtaalamu, nikaenda kumweleza amenitafuta. Mtaalamu akaniambia si nilikwambia? Nilikwambia tayari. Hongera. Safi sana. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hiyo ni hatua ya mwanzo. Tayari ni hatua. Katika mtihani wetu tunasema tayari hiyo ni hatua. Kutafutwa, hiyo ni hatua. Nikamwambia kinaendelea nini? Na amesema niende kule alipo. Mtaalamu akasema ni vizuri. Ni vizuri. Unajua haya mambo yana step, yana hatua. Yana hatua. Tayari hatua hii sasa hakikisha kabisa usiende ukapotelea huko. Lazima uje nikutengeneze. Sasa nikutengeneze wewe sasa, kwamba sasa asije mtu akakunyang'anya tonge mdomoni. Sasa hapo tayari umeanza kumvuta. Kuna namna unatakiwa sasa umweke, yani nikutengeneze wewe, yani nikutengeneze uwe na kinga, yani asije mwingine akakuingilia kiovyo ovyo, maana ulikuwa mweupe sana. Cha pili ni kupikie huyo mtu, yani tumpike, tunampika hata akija nani amchukui tena, anakuwa mwanaume wa kwako mwenyewe. Nikamwambia inawezekana. Mtaalamu akasema inawezekana, uoli jua atarudi. Nikamwambia kweli. Akasema sasa usiende kutokomea huko. Mimi kwa leo ulivyokuja hatuwezi tukafanya kazi kubwa, kwa sababu hii ni kazi kubwa, inahitajika ukubwa. Hii ni kazi kubwa, inatakiwa uje nikutengeneze wewe, nikupikie na huyo mtu. Nikamwambia sasa hivi napoenda nifanyeje? Mtu huyo akanipa dawa, akasema unapoenda wewe endelea tu, endelea kuoga, endelea kujiweka safi, endelea kujiweka vizuri, hakikisha kabisa au kosei yale ambayo nimekuelekeza. Nikamwambia sawa. Basi Odeta anasema mimi nikamweleza vizuri nitaenda huko. Mtaalamu akasema bila shida, lakini usiende ukatokomea, hakikisha mtu huyu utakapotoka huko utarudi hapa ili tutengeneze kitu. Nikamwambia sawa. Basi Odeta anasema mimi nikatoka kwa mtaalamu moja kwa moja nikamtafuta rafiki yangu, nikamwambia ndo nafanya safari sasa, naenda kwa huyo mpenzi wangu, mwanaume wangu, kipenzi cha roho yangu, mwanaume ninayempenda kweli kweli. Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Odeta Kimaro. Odeta anasema mimi nikaenda moja kwa moja sasa, nikafika mpaka sehemu alonielekeza.
Akanipokea mwanaume huyu, akanipokea na tabasamu, akanikumbatia. Basi ni siku nyingi, ni siku nyingi sana sijamuona, basi nikafurahi sana kuonana naye. Akanikaribisha, akasema karibu sana. Nikamwambia mbona uko mbali sana huko? Ni kitu gani unafanya huko? Mwanaume huyu akaniambia mimi nipo huku, ni mambo yangu ya kazi na ni muda sasa nipo huku. Odeta anasema nakumbuka sana, nakumbuka wakati naondoka kwa mtaalamu, nilipomwambia nakuja kuonana na huyu mwanaume, mtaalamu nakumbuka aliniambia nisije nikamkumbusha kilichotokea. Yaani ni kama vile nisije nikamwambia, yani nikamlaumu, yani nikamlaumu kwa nini ulinitenda vile. Nakumbuka mtaalamu akaniambia nihakikishe kabisa mapenzi moto moto, yaani najiongeza kweli, pamoja na kwamba ndio amenipa dawa, lakini na mimi pia nijitume, yani nisije nikamkasirisha, nikamtibua, yani nikaanza kumwambia kwa nini uliniacha, kwa nini kilitokea hivi. Nimsikilize zaidi yeye. Nakumbuka sana sentensi mtaalamu aliniambia. Kwa hiyo hata nilipofika huku mimi nikawa kama mjinga, yani nikamwambia tu kwa nini upo huku? Akaniambia nipo huku kwa muda, na mimi sikutaka nimwambie kwa nini uliniacha au ulienda kwa nani. Hayo maswali nakumbuka mtaalamu aliniambia wewe ukifika pale kazi kazi. Yani kazi kazi, yani usije ukaanza kuzungumza mambo ambayo hayatakusaidia kitu, yani fanya kazi kazi. Basi mimi nikafika kweli, tulizungumza tu mambo tu ya nyuma kidogo. Bwana, tunakumbuka tulienda sehemu fulani tukala hivi tukafurahi, akawa na tabasamu, tukacheka tukafurahi. Lakini niseme kitu, nilipokuwa karibu naye, yani kuna namna mtu unajisikia kama vile upo katika dunia nyingine. Asikwambie mtu, upendo una nguvu kubwa sana. Yani naweza kusema hata moyo wangu ulikuwa umeinama sana. Moyo wangu ulikuwa umechoka sana. Nilipokaa karibu na mwanaume huyu, nilipokaa karibu na mtu huyu, nilianza kuona moyo wangu unastawi. Pamoja na kwamba nipo hapa tangu nimefika ni muda mchache, lakini nasikia moyo wangu unastawi. Nasikia na nawiri tu ndani yangu, na feel amani. Kupenda huko. Odeta anasema nipo hapa tunazungumza. Mpenzi wangu aliniambia mambo mengi sana. Akasema unajua wewe ni mwanamke anayekupenda sana. Nimeshindwa kukaa bila wewe. Nikamwambia muongo. Kweli Odeta, Odeta kweli kabisa, nimeshindwa kabisa kukaa bila wewe. Nimejikuta na kumisi. Nimejikuta moyo wangu unazungumza, yani moyo unaongea, unakuzungumza wewe tu, unakuongelea wewe tu. Moyo umelalamika Odeta, moyo umelalamika, moyo umelalama, umelalama. Mimi namsikiza anavyoongea, nikamwambia wewe acha bwana. Akaniambia kweli moyo umelalama, yani umelalamika hivi, nimekuona nisikia furaha sana. Nikamwambia mimi pia. Odeta anasema muda ulizidi kusonga kama kawaida. Nakumbuka yalifika majira ya jioni. Maana nilifika huko mapema sana, majira kama ya jioni mpaka saa 12 hivi jioni nipo na mpenzi wangu tumetulia tu. Unajua tena. Sasa majira ya jioni amefika. Mpenzi wangu akaniambia naona kigiza kinaingia na huku kuna muda usafiri unasumbua. Nikamwambia wewe, kwani naondoka mimi leo? Mimi siondoki. Akaniambia hapana. Hapana, lazima uondoke. Huwezi kulala hapa. Nikaona naondokaje? Nikamwambia naondokaje? Mpenzi wangu akaniambia kwani si kila kitu tumeshakimaliza? Tulikumbukana, tulimisiana, tumeonana, kila kitu tumefanya. Sasa ni nini unataka tena tubaki kwa mapya yapi tena? Nikamwambia hapana. Mbona huko kama vile umeninunua? Yaani Yaani kwamba umemaliza haja zako unasema mimi niondoke. Mimi si ni mpenzi wako wa siku zote. Huwezi amini, huyu mwanaume akabadilika ghafla. Akaniambia lazima uondoke, huwezi ukalala hapa. Tusibishane bwana, lazima uondoke. Nikamwambia mpenzi wangu, ni nini kimekuingia tena? Akasema hapana, lazima uondoke, nimeshakwambia lazima uondoke, huwezi ukalala hapa. Nikamwambia kwani nikilala hapa kuna nini? Na mbona nimekukuta mwenyewe? Kwani kuna nini hapa ambacho kipo? Huwezi amini, alibadilika huyu mwanaume. Akaniambia wewe unanifikiriaje? Huwezi ukalala hapa, nimekwambia lazima uondoke. Nitakapofika huko mjini siku kipindi kingine nitakutafuta, nitakuja hapo kwako. Si nimekupa nyumba wewe? Nikamwambia ndio. Sasa hapa hapana, huwezi ukalala hapa. Nikamwambia mimi nitalala hapa. Akasema nitakuumiza. Nakumbuka aliongea sentensi, nitakuumiza, ondoka. Ondoka, huwezi ukalala hapa. Nikashtuka. Unajua nimeshtuka kwa sababu amebadilika ghafla. Nikamwambia mpenzi wangu, jamani, yani ndo kwa haraka hivyo, mbona hata mimi bado tu. Akasema bado nini? Bado nini? Mimi nimeshachoka, mimi nimechoka, siku nyingine tena nataka nikikumisi tena. Nikamwambia hivi wewe umenimisi, umeninunua tena? Mbona ni kama vile mtu amemisi bidhaa, yani amemisi bidhaa kwamba sasa baada ya kuimisi bidhaa ameipata, sasa niondoke, ukinimisi tena ndo niite, mimi nisiondoki bwana. Akaniambia utaondoka. Huwezi amini, alikasirika mpaka akasimama. Akanambia aya, jiandae. Jiandae, hizi nguo weka kwenye begi, unaondoka. Huwezi amini, mimi mwanamke mimi tena kwa aibu, mtoto wa kike, nikaanza kujiandaa tena. Unajua tena sisi tunavyokuwa tena tushajiweka tena hapa, nikajua hapa ndo nitalala, nimebeba vijinguo vyangu, nikajua mimi nitalala hapa, lakini huwezi amini, nikabidi nijiandae. Lakini najiandaa huku najisikia vibaya. Ushawahi kwenda kwa mtu yani kwa mpenzi wako, yani kwa mwenzako, umefika pale unajua kabisa umeenda kwa kujiandaa, utakaa kwa siku kadhaa ama utalala. Yeye ukakuta kabisa baada ya faraga, baada ya mambo yenu, ukajikuta nakwambia basi tayari jiandae uondoke, wakati unajua kuna uhuru wa kulala upo, lakini yeye anakwambia utaondoka. Aisee, hii inakata sana, inakata kweli. Basi nikaweka vinguo vyangu kwenye begi nikajiandaa. Huyu ni mwanaume mwenye pesa sana, lakini siku hii alinipa shilingi 50,000. Nakumbuka sana mpaka nikashangaa. Sikumwambia ni kidogo, lakini kwa unajua kuna mtu ana uwezo fulani, unakuwa na mategemeo kwamba mtu huyu akiingiza mkono mfukoni au mtu huyu akisema anatoa pesa, kuna kiwango cha pesa. Na sio kwamba nimekuja ili anipe pesa, mimi napambania penzi langu, lakini kuna vitu nimeiona kama vinaashiria kwamba bado kuna shida, bado penzi langu alijarudi, yani bado kunaonekana kuna tabu hapa, maana sio yeye, sio yeye. Yani kwa mwanzo nimeona kama kuna nuru, lakini baada ya muda kupita amechange, amechange. Kwa hiyo nikaona kabisa hapa kuna shida. Odeta anasema mimi nikaondoka, nikamwambia asante, nikaondoka zangu. Lakini nilipotoka hapa, niko njiani, nikampigia rafiki yangu simu, nikamwambia shoga yangu, kilichonikuta mimi cha kupenda mimi, cha kupenda kilichonikuta mimi mwenzako hapa napokuambia niko njiani shoga, narudi. Akaniambia he, usiku huu? Nikamwambia ndio, narudi mwenzio. Akasema ndo mimi najua bado sasa hivi hapa ndo mlikuwa tena ndo hivyo tena mnalala wenyewe ndo unarudi. Nikamwambia hamna chakula la mwenzangu. Yaani kama vile nimeenda sehemu tu, yani haraka haraka, huyo anasema mimi niondoke, hata sio kulala tena. Nikamwambia hii pole. Shoga yangu akaniambia pole sana Odeta, hapo kuna shida, kuna shida Odeta, wewe fika nyumbani tutazungumza, tutarudi kwa ule mtaalamu. Odeta anasema basi mimi nikarudi nyumbani, na nilipofika nyumbani tu wala sikupoteza muda. Kesho yake nikamtafuta rafiki yangu ili tuende kwa ule mtaalamu nikamwambie.
Nikafika kwa mtaalamu, nikamweleza kila kitu. Mtaalamu akasema pole sana, lakini hiyo imetokea ili uone kwamba mtu huyo ni mtu ambaye ni kiboko, yani ni mwanaume ambaye anapambaniwa. Nikamwambia kivipi? Mtaalamu akasema kama wewe unavyokesha, unapambana kuoga na madawa, unapambana kumvuta, ndivyo ambavyo wenzako wengi wanapambana kumweka sawa. Kwa hiyo watu hawalali. Kama namna ambavyo umeona mti huu ni mti wenye matunda, basi na wenzako nao pia wanavuta, wanapambana. Nikamwambia kwa hiyo kwani wamenishinda mimi? Kwani wewe uwezi ukawazidi hao watu? Mtaalamu akasema naweza kuwazidi, lakini sisi ndo tumeanza hatua ya kwanza. Kuna ambao wenzako wamevuka kiwango, wametoa sadaka, sadaka za damu, Kwa hiyo kuna kiwango. Ndio maana nikasema inabidi ukitoka huko urudi. Nilijua lazima urudi ili nikupike, nikutengeneze zaidi. Sasa hapo kuna kazi kubwa ya kufanya. Tayari inaonyesha huyu ni mtu ambaye anapambaniwa na watu tena wenye nguvu ambao wametoa sadaka zilizonona. Nikashtuka, nikamwambia damu tena? Mtaalamu akasema ndio, huyu ni mtu mkubwa sana, ni mtu mwenye pesa, anawaka, ana uwezo wa kubadilisha maisha watu wengi, ana pesa huyo mtu. Na wengi lazima wajigonge hapo. Yaani huo ni mtaji unaotembea. Nikamwambia kweli, sasa unanisaidiaje? Odeta anasema mtaalamu akaniambia kuna cha kufanya, nitakuelekeza. Odeta anasema siku hii naikumbuka sana. Ninaikumbuka kutokana na makubwa ambayo mtaalamu aliniambia ya kufanya. Oh, ni siku ambayo ninaikumbuka sana. Odeta ana mengi ya kutueleza, lakini time yetu imekata sana, imekimbia sana. Natamani siku ya Jumatatu tusonge pamoja, tufike hapa tuweze kupata mwendelezo zaidi. Ni nini Odeta anatamani kutueleza, kutuambia. Sasa basi unaweza kupata nafasi ya kumtazama Odeta. Pale Instagram nimemweka, unaweza kupata nafasi ya kumtazama na ukatoa maoni na ushauri pia na kile ambacho unawiwa kukizungumza kwa Odeta. Pengine ukikutana na Odeta unaweza kumwambia nini ama utazungumza naye kitu gani? Basi hicho ndo utakitolea maoni, ndo utakiandika pale kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Instagram unanipata kwa jina la Kijumbe Brand. Ukiandika tu Kijumbe Brand pale Instagram, basi utaona picha ya Odeta iko hapo na utakizungumza kile ambacho ungetamani kumwambia Odeta, na yeye Odeta atakiona hapo kwa weekend hii. Naamini kabisa atakuwa na time ya kuendelea kupitia maoni pale kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Mimi naitwa Kijumbe Brand, hii ni 98.7 Banana FM. Mimi nikutakie weekend njema na jioni njema. Kutoka sasa tunaenda kujiunga